Ukiwa na ukimwi. Dada mzuri alikuwa na boksi huku nyuma ambalo mtu hawezi kuvuka. Yakivaa shati nyakati kama hali hapa, maana na mzigo wa kutosha, na ule mzigo unamfanya asijue kama kuna kuokoka. Nataka kuambia uzuri wako hauna kitu bila Yesu. Mwanadamu ni mavumbi tu, mwanadamu hana kitu, utakufa tu, lakini vyema umpokee Yesu ili ukifa uingie mbinguni. Nikamkuta siku moja kutoka Dar es Salaam amenyauka, nywele alikuwa amekali, mwisho zimebaki kipara, zimenyonyoka, kakichwa kadogo. Na mimi akawa nicheka, nyewe walokole. Aliponikuta akasema, heri yako kaka Amosi, umeokoka, mimi tayari nimepatikana. Nikamwambia umechelewa, hiyo lugha ungeitoa mapema. Yesu ana majibu ya maisha ya watu. Akaondoka na ngoma, mpaka sasa hivi hayupo, akafa kijana. Yalinde maisha yako, yalinde maisha yako. Yesu ni maisha yako, Yesu ni kinga yako. Unafanya biashara za madawa ya kulevya, unafanya biashara za bangi, hizo sio biashara, ni biashara haramu ambazo hazikusaidii chochote. Unafanya biashara za madawa ya kienyeji, unafanya biashara za uganga wa kienyeji, wewe ni tapeli. Nakwambia Yesu akutoe leo hii, maana kuna uwezekano wa kutoka. Umevunja ndoa za watu, wewe ni changudoa tu. Lazima upate jibu ambalo linatoka kwa Bwana Yesu. Jina lako ni baya, unaitwa kahaba, unaitwa changudoa. Nataka nikwambie njoo kwa Yesu ili uitwe mtakatifu, ili uitwe aliyeokoka. Hello! Hii ni habari ya kweli, na sisi hatuonei haya Injili. Injili ni uwezo wa Mungu. Injili ni uwezo wa Mungu kwa ajili ya kuokoka. Oh, haleluya! Tunavua heshima zetu kwa ajili yako. Maandiko yanasema Yesu alitoka mbinguni akaacha enzi na mamlaka.